Mawakili 15 wa serikali wakiongozwa na Wakili Mkuu wa Serikali Dr. Clement Mashamba wamewasilisha pingamizi katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam kupinga maombi ya aliyekuwa Mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu kuhusu ubunge wake. Lissu amefungua maombi Mahakama Kuu ya Tanzania chini ya hati ya dharura kupitia kwa kaka yake Allute Mughwai ambaye amempa mamlaka ya kisheria kufanya hivyo ikiwa ni hatua ya awali kabisa ya kupigania kurudishiwa ubunge wake. Dr. Mashamba amemweleza Jaji Sirilius Matupa kuwa mapingamizi hayo yana masuala manne ya msingi ikiwemo kuona kama mahakama hiyo ina mamlaka ya kusikilizwa kwa maombi hayo yaliyoletwa mahakamani hapo. Pia amedai wameangalia kama mleta maombi ambaye ni Allute Mughwai kama ana uwezo wa kuleta maombi hayo na kama maombi hayo yameletwa kwenye mahakama hiyo yenye mamlaka. Dr. Mashamba amedai wanaangalia kama nafuu zilizoombwa kwenye mahakama hiyo ni sahihi kuletwa mahakamani hapo ama la. Katika pingamizi hizo, hoja ya kwanza iliwasilishwa na wakili wa serikali mwandamizi Abubakari Mrisha, ambapo amedai yapo mambo mengi yakiwemo mambo sita ya kuzingatia kwa mleta maombi, ikiwemo kuhakikisha maombi yanaletwa ndani ya miezi 6 baada ya maamuzi ya mahakama, kuona kama haja ya kusikilizwa kwa maombi hayo na maombi kuletwa kwa nia njema, si kwa lengo la kupotosha au kwa manufaa binafsi. Katika nukuu yake, wakili Mrisha amedai kuwa kati ya hayo jambo moja pekee kwamba maombi hayo yako ndani ya muda, lakini mengine yamekosekana katika maombi haya. Maombi haya hayakidhi kwa sababu hakuna maamuzi yoyote yaliyoambatanishwa katika maombi haya ili iweze kuyapitia kama kuna maombi ya haja kuilazimisha mamlaka iliyotoa maamuzi kuyaondoa. Pia wakili Mrisha amedai kuwa hakuna maamuzi yaliyoambatanishwa ili mahakama hiyo iweze kuyapitia na kutoa uamuzi kama kwenye kesi ya aliyekuwa mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari dhidi ya spika wa bunge Job Ndugai. Mrisha amedai kisheria walipaswa kuambatanisha maamuzi yanayolalamikiwa na kwamba katika kiapo kilichoandaliwa na Mughwai walichoambatanisha ni nakala za magazeti ya Mwananchi na Nipashe ambayo kimsingi hawawezi kuyaita maamuzi. Katika mapingamizi mengine, wakili wa serikali Lucas Malunda amedai alichokifanya spika ni kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa NEC juu ya uwepo wa nafasi ya wazi ya kiti cha mbunge kwa sababu hakuwepo na atekelezi majukumu ndani ya bunge. Malunda amedai taarifa hiyo ilitangazwa kwenye gazeti la serikali, hivyo kutoa tamko la kumvua ubunge na kwamba Lissu hakujiudhuru wala hajafa. Naye wakili wa serikali mkuu George Mandepo amedai sheria inaruhusu madai kufunguliwa na mtu binafsi au mwakilishi ambaye ana nguvu kisheria. Kwa hivyo maombi yaliyopo mahakamani yamewasilishwa na Lissu kupitia mwakilishi wake ambaye ni Mughwai. Amedai katika kuomba ridhaa ya kuwasilisha maombi yanatakiwa kusainiwa na muombaji au mwakilishi wake pamoja na kuambatanisha hati ya kiapo. Mandepo amedai kuwa kuna ukiukwaji mkubwa wa sheria za Tanzania kwa sababu kiapo kilichowasilishwa kimesainiwa na muhuri wa Tanzania wakati kiapo kilisainiwa nchini Ubelgiji. Hivyo si halali na maombi yaliyowasilishwa sio halali. Ushahidi wa kesi hiyo bado unaendelea katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwa ajili ya update zaidi kupitia website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo.